Na wewe ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Cha Mungu. Je, mbona ukaamua kuketi mbali na Mungu? Ukaona ukasema sasa mimi sijaamua, wacha niketi hivyo. Je, unajua mauti yako itapokupata ni lini?
Ah, mimi sijui.
Unajua zamani tulikuwa tunasema wazee ndio wanakufa tu, vijana tunabaki hai, si ni kweli?
Kweli.
Lakini ukiangalia siku hizi vifo vimekuwa vya ajabu ajabu, si ni kweli?
Ndio.
Maajali barabarani, sawa sawa na mambo mengi tu, vifo vya ghafla, si ni kweli Nick?
Ndio.
Sasa Nick, hapo zamani kabla hujakuwa hujaamua, umezaliwa katika Ukristo ama katika Uislamu? Mpe maiki ajishikie.
Katika Ukristo.
Ah, katika Ukristo. Sasa mbona uliwacha? Hilo swali ambalo kwamba nitakuuliza tu, mbona uliwacha kwenda kanisani?
Unajua ni kuamua. Sasa mimi bado sijaamua.
Hujaamua. Tatizo ni nini haswa? Ndio unajua itakuwa hujaamua, pengine kuna kitu uliona, kwa maana kama wazazi wako walikuwa wanaenda katika sehemu ya ibada kanisani, alafu wewe ghafla binivu ukawacha, si ni kumaanisha kuna kitu uliona pengine kukupendeza?
Ah, si unajua hapa duniani kumejaa dhambi. Sasa mimi ni mwenye dhambi. Sasa sitaki kumdanganya kama pengine niende kanisa ama niende kwa msikiti.
Ehe.
Nimdanganye sasa.
Hebu subiri. Je, wewe umekata uamuzi wa kuendelea na dhambi au vipi?
Sasa sijakata.
Sasa basi wewe hufai kukata tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Sasa hebu sikia Mwenyezi Mungu anasemaje, ama Mwenyezi Mungu anaambiaje manabii wake?
Naam.
Kitabu cha 53:18 Qur'ani kama sijakosea.
53:18 Qur'ani.
Ehe.
Bismillahi rahmani rahim. Nasema 53:18.
Ndiyo.
Nasema bismillahi rahmani rahim. Nasema Nasema kwa yakini
Ndiyo. 83, wala hata beba mbebaji dhambi za mtu mwingine. Katika 83 ngapi hapo?
83.
Acha nitafute aya hiyo.
Wala hatabeba dhambi za mtu mwingine.
Hebu mpatie kwanza kabisa, nikiangalia hapa kwenye jarida langu hapa.
Wala hatabeba 72 ama nini?
Hapo katika 83 tu.
83. Wacha nikuangalie 83. 83.
53 53:38.
Oh, 53. Ni kweli hapo.
Ehe.
Tuko pamoja. Kwa kompyuta imeenda off, lakini imerudi.
Aswa uzee nao pia.
Safi, nasema bismillahi rahmani rahim.
Ndiyo.
Nasema kwamba hachukui nafsi dhambi za nafsi nyingine, ya kwamba mtu hatapata ila yale aliyoyafanya.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Endelea. Ehe. Ndiyo. Aliyofanyaje? Ehe. Mpatie. Unasikia Qur'ani inavyosema, wala hatabeba mtu dhambi za mtu mwingine, na kila mtu atalipwa kila alichofanyaje,
Nitenda.
alichopanda ama alichofanya, si ni kweli? Sasa niambie, imefika wakati wa upanzi, watu wamelima shamba, wewe umekaa tu hujalima. Watu wameanza kupanda, wewe haujapanda. Mvua imenyesha, ni ya msimu, mazao yakakua, watu wakapalilia, pia vile vile ikafika wakati wa kuvuna, wakavuna. Je, wewe ambaye kwamba haukupanda, je, utavuna chochote?
Nimekwambia niko tayari kulima, lakini sasa kwa saa hii bado sijaamua.
Ah, ndiyo, ndio nasema hivi, ndio nakutayarisha sasa, wewe ndio nakutayarisha. Ushaona bana? Yaani nakwambia haitawezekana, kwa maana kifo inakuja ghafla. Wakati wote pengine Mungu anaweza akachukua roho yako na wewe haujalima, unasema uko tayari kulima lakini hauko tayari kufikia kupanda ama ufanya ama ufanyaje? Sawa eh? Asante sana. Sasa wewe umesema hutaki kumdanganya Mungu, lakini wewe unajidanganya nafsi yako. Unajua ni kwa nini? Mpatie huyo waraka wa kwanza wa Yohana 1:8.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8 nasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe,
Ehe. Ndiyo. Anasema yeye amekubali ana dhambi. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli.
wala kweli haimo ndani yetu, wala kweli haimo kwetu.
Ehe. Maliza. Ehe. Ndiyo.
Lakini tukizungama, yeye ni mwaminifu.
Eh. Ndiyo. Tukizungama nini?
Tukizungama dhambi zetu,
Mpe. Kumbe kinachohitajika mimi na wewe ni kuungama nini? Kuungama dhambi. Kuungama manake kutubu dhambi. Kweli si kweli? Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo kinachohitajika mimi na wewe ni kuungama dhambi. Kutubu nini?
Tubu dhambi.
Kutubu dhambi. Tutakapotubu dhambi, Mungu atatuingiza katika uzima wa nini?
Milele.
Uzima wa milele, si ndio? Eh? Sasa wewe, hebu nikuulize ndugu yangu, ushai kusikia kuhusu Uislamu?
Ndio.
Unasikia Waislamu, ulisikia vipi kuhusu Uislamu?
Nilisikia tu watu tu wanaenda msikiti.
Oh.
Wanaenda kuabudu msikiti.
Watu wanaenda msikiti, wanaenda kuabudu hivyo ndio.
Mimi sijui zaidi.
Sasa hapo wanaenda kuabudu nani katika hiyo msikiti?
Ni Mungu mmoja tu.
Mungu mmoja. Hebu nikupatie kijana anaitwa Abubakar, naona ameniangalia nikasema nikajua pengine ana jambo la kusema. Unajua hii paza sauti ni maradhi. Ehe.
Haya. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Nixon.
Ndio.
Kwanza huu mkutano ni mkutano wa kufundishana, na umesema wewe mwenyewe unakiri, unasema kuwa yani wewe sio Mkristo wala sio Muislamu, yani uko hivi hivi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ukisema ni mwenye dhambi kwanza utakuwa unakosea. Sikiza Mungu anasema nini. Kwanza tunarekebisha. Mwalimu, nipige 18:20 Ezekieli.
18:20 kitabu cha Ezekieli.
Safi, sikiza hapo Ezekieli 18:20. Mungu anasema nini?
Anasema hivi.
Safi.
Ndio nafika pale mwalimu.
18.
Pale Yeremia.
Ezekieli ni after Yeremia.
Haina neno. 18:20 kitabu cha Ezekieli.
Safi.
Inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Biblia.
Sasa ndugu Nixon, sikiza hiyo. Ukisema wewe ni mwenye dhambi, sikiza hapo. Twende vitu mwalimu.
18 roho itendayo dhambi.
Roho itendayo dhambi Ndiyo itakayokufa.
ndiyo itakayokufa.
Hebu mpatie kwanza. Pale andiko katika Ezekieli 18:20 inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Haimaanishi hapo kwanza, labda tuwekane sawa. Andiko limesema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Sawa? Sasa pale iliposema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, bado kuna swali linakuja, je, kuna watu ambao wao wanamcha Mwenyezi Mungu, yani bado wanamwabudu Mwenyezi Mungu, wao wanakufa ama hawafi?
Wanakufa.
Si wanakufa. Sasa maana ya pale ni yule mwenye, yani katika kufanya kwake, mpe huyo, malizia andiko ili tumshereheshe vizuri. Twende.
Inasema hivi.
Safi.
Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa.
Safi.
Mwana hata uchukua uovu wa babaye
Mwana hatachukua uovu wa baba yake. Twende.
Wala baba hatachukua uovu wa mwanaye.
Safi.
Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake.
Safi. Mpe huyo. Sasa pale chukua ndugu yangu Nixon. Andiko bado likatuelezea vizuri. Wakati maaza katika roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Sasa bado kwa sababu wale wacha Mungu nao wanakufa. Lakini bado andiko likatuelezea vizuri, Mungu akatuelezea vizuri akasema yani uovu, yani haki, yani mwana hatachukua uovu wa baba yake. Inamaanisha wewe ukifanya matendo mazuri, ya hayo matendo mazuri ambayo yatakusaidia wewe katika ufalme wa mbinguni, matendo hayo hayo hayamsaidii baba yako, sawa? Wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Andiko likasema haki ya mwenye haki itakuwa juu yake. Siku ya kiyama kila mmoja ataenda mbele za Mungu, atahukumiwa katika yale aliyokuwa akiyafanya. Na hatutaki mimi na wewe, kwa kuwa mimi na wewe inafaa sisi sote tuwe tutafanya nini? Tutashirikiana katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, katika kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ili hiyo ndio shamba ambayo hapa duniani Mungu ametuleta. Baada ya hapa duniani Mungu anatutarajia sisi tuweze kwenda kupata matendo mema ambayo Mungu atakuwa ameridhia. Kwa hivyo swali linakuja ndugu yangu, unasema wewe kwanza, yani wewe sio Mkristo wala sio Muislamu. Sasa mimi ningependa kwanza nikufundishe kitu kimoja. Unamjua Yesu ndugu yangu?
Namsikia, namjua.
Unamsikia? Wakati ulipokuwa pale katika ulipokuwa, yani wewe unasema umezaliwa katika Kristo, ulikuwa watu wanakuambia kwa Yesu alikuwa kama nani?
Kama walikuwa wanasema mwana wa Mungu.
Walikuwa wanasema ni mwana wa Mungu. Alafu walikuwa bado wanasema nini?
Kwa hivyo nasikia alitenda miujiza, mimi simjui.
Katika kutenda miujiza, Yesu alitenda miujiza kweli kweli, tena miujiza mikubwa. Ambayo sikiza hiyo kwanza, katika miujiza sikiza, mpe huyu. Nipige mbili mwalimu, 2:20 22 no Matendo ya Mitume. Katika miujiza ambayo yeye alisikia Yesu alifanya ni hiyo 2:22 Matendo ya Mitume.
2:22 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Hiyo miujiza ambayo Yesu aliyafanya, Alifanya kwa uwezo wa Mungu bado, kwa kuwa Mungu mwenyewe ndiye alikuwa amemtuma duniani. Sasa Mungu anasema nini? 2:22 Matendo ya Mitume.
Enyi waume wa Israeli.
Sasa andiko linasema enyi wanaume wa Israeli. Mpe huyo kwanza. Yesu sasa alikuwa ni Mwisraeli.
Ndio.
Sasa bado wana wa Israeli wanaambiwa enyi wanaume wa Israeli, na wewe na mimi ni wanaume. Mpe huyo amalizie, twende.
Enyi waume wa Israeli,
Aha.
sikilizeni maneno haya.
Sikilizeni maneno haya ndugu yetu.
Yesu wa Nazareti,
Yesu Mnazareti,
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
mtu kwanza, andiko linasema alikuwa huyo Yesu ni mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu. Twende.
kwa miujiza na ajabu
Kwa miujiza na ajabu,
na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake juu yenu.
kwa ishara na ajabu ambazo Mungu kwanza hizo ishara na ajabu alizifanya juu ya mikono ya Yesu. Mpe huyu. Kwa hivyo huyo Yesu katika kutenda kwake miujiza hiyo, matendo yote yalikuwa yanatuashiria kuwa kwanza Mwenyezi Mungu ni Mungu aliyemtuma Yesu. Sawa? Sasa mimi na wewe ndugu yangu, kwanza inafaa mimi na wewe tumfuate Yesu. Manake sisi Waislamu wote ulimwengu huno wanamfuata Yesu. Wanamfuata Yesu, nikiwa mimi ni wa kwanza namfuata Yesu. Sijui wewe unasema nini? Nikuonyeshe kitu ambacho sisi tunamfuata Yesu.
Kulingana venye mimi nasikia, naambiwa ati Yesu wa Waislamu ni Muhammad. Sasa sijui kama ni kweli.
Wajua kuna Muhammad na Yesu. Bado vile vile kuna Musa. Bado si hao ni manabii wa Mungu. Kuna Musa, kuna Daudi, kuna Sulemani, unaona? Kuna huyo Yesu. Hao ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Muhammad na Yesu hawa ni watu wawili tofauti, isipokuwa wote wao walikuwa wanafanya matendo ambayo Mungu anayaridhia. Sawa? Sasa ili tupate huyu Yesu sisi tunamfuata. Sikiza andiko ambalo nitakuonyesha. Andiko ambalo Waislamu kweli wanafuata matendo ya Yesu. Sikiza, mpe mwalimu. Mwalimu 18:20, 18:19 Yohana. Sikiza hiyo andiko.
Yani Yesu wa Uislamu ni Muhammad, hapo inafaa ivunjwe kabisa.
Hapo sipo.
18:20 nasema
Safi.
basi
18:19 Yohana. 18.
18:19 kitabu cha Yohana.
Safi.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Safi. Twende.
Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi.
Yesu akajibu. Safi. Mpe huyu. Yesu anaulizwa na kuhani mkuu mbele ya watu. Na sisi kama Waislamu tumesema tunamfuata Yesu, tunamfuata Musa. Unaona? Sasa Yesu anaulizwa na kuhani mkuu habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake. Sawa? Yesu akasimama kidete mbele ya kuhani mkuu akasema, mimi Yesu nimezungumza na ulimwengu waziwazi. Unamaanisha Yesu hakuzungumza kwa mifano hapo. Yesu akasimama kidete akasema, mimi Yesu nimezungumza na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha wapi?
Sinagogi.
Kwenye masinagogi. Yesu anasema siku zote mimi katika dunia nalifundisha katika masinagogi. Sawa?
Niulize. Sasa sinagogi ni kanisa ama
Asa tutakuja hapo sinagogi. Huyu anataka kujua neno maana sinagogi. Hebu mpe huyu, emuonyeshe nini maana sinagogi.
Sinagogi.
Aone, sija akasema oh, ndio maana sisi tunamfuata Yesu, kwa sababu Yesu alisimama kidete akasema mimi Yesu nimezungumza na ulimwengu waziwazi, siku zote mimi Yesu nalifundisha katika masinagogi. Sasa hayo masinagogi ambayo wewe ungetaka kujua nini maana sinagogi, twende mwisho wa Biblia inatuambia nini?
Angalia hapa ndugu yangu, acha soma mwenyewe.
Sinagogi asome mwenyewe itakuwa vizuri zaidi. Sinagogi inamaanisha nini?
msikiti wa Wayahudi?
Kwa hivyo Yesu aliposimama kidete akasema siku zote mimi Yesu nalifundisha wapi? Misikitini. Yesu hajafundisha kanisani kwa mujibu wa Biblia.
Ndio.
Si unaona sasa sisi tunamfuata Yesu? Si unaona? Lakini ndugu yangu, kwa hivyo Waislamu wanamfuata Yesu kwa sababu Yesu aliulizwa na kuhani mkuu katika hiyo 18:19 akaulizwa yani habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake.
Yesu akasimama kidete akasema, mimi Yesu jameni, nimezungumza na ulimwengu waziwazi. Siku zote mimi Yesu nalifundisha wapi? Kwenye masinagogi. Kumbe tulipoangalia nini maana masinagogi, kwa sababu mimi na wewe ni Mswahili, na pale katika Biblia imeandikwa katika lugha ya Kibrania, walipotutafsiria nini maana sinagogi, wakatuambia ni nini? Ni misikiti. Kwa hivyo Yesu alifundishia wapi? Hakufundishia kanisani. Ndio maana kitu cha kwanza nimekwambia sisi kama Waislamu tunamfuata Yesu. Sawa? Hiyo ni agizo la kwanza. La pili, mwalimu, mpe mwalimu wangu tuangalie agizo la pili. Nipige 13:5 Yohana. Tuangalie agizo la pili ambalo bado Yesu sisi kama Waislamu tunamfuata. Ndio maana sisi tunasema manabii wote walikuwa Waislamu. Sikiza hii 13:15 Yohana. 13:5 Yohana.
13:5 Yohana
Safi.
inasema hivi: Kisha akatia maji katika bakuli,
Aha. Kisha Yesu akatia maji katika bakuli. Hebu mpe huyu, nimwekee swali. Pale msikitini si unaona Waislamu wanashika vile vitramu, si ndio? Na pale vile vitramu huwa vinawekwa maji, sawa? Naye Yesu naye katika zama zake akatia maji katika bakuli, sawa? Sasa malizia andiko, twende.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Safi. Yesu akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kufuta kwa kile kitambaa alichokuwa amejifunga. Twende.
Hivyo yowaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Safi. Safi. Hebu mpe kidogo huyu. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
12.
12. Kwa hivyo Yesu akatawadha wanafunzi 11. Alipokuwa ametia maji katika bakuli, Yesu akawatawadha wanafunzi 11 pasina swali lolote. Hivyo hivyo alipofika kwa Simioni Petro, Simioni Petro akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha mimi miguu? Mpe huyu. Twende.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Lakini Safiri.
Petro akamwambia,
Petro akamwambia Yesu, sasa akawa mbishi, akamwambia nini?
wewe hautanitawadha miguu kamwe.
Petro akasema, wewe Yesu hutanitawadha miguu kamwe. Twende.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
kama nisipokutawadha
kama nisipokutawadha, sikiza hiyo sharti, kama nisipokutawadha Mpe huyo.
huna shirika nami.
Andiko lingine, Yesu anasema mtu yeyote asiyetawadha hana shirika na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Sawa? Na mimi na Wakristo wanafaa sisi tuwe na shirika na nani?
Yesu.
Na Yesu. Sasa Yesu akamwekea qualification yule mwanafunzi, kama nisipokutawadha, kwa sababu mimi ni mwalimu, kama nisipokutawadha wewe huna shirika nami. Andiko likamalizia linasema, Simioni Petro akasema, Bwana, sio miguu yangu tu, na hata na kichwa changu na mikono yangu pia. Ndio maana Waislamu wote pale wanaosha mikono yao, sawa? Nini maana ya tawadha? Ndio tunakuja hapo, Biblia nayo imetupea mwelekeo mzuri. Nini maana tawadha? Some mwenyewe sasa. Sasa sikiza hii pointi nyingine. Kwa hivyo tumekuja, Yesu anafundisha msikitini. Tulipopata andiko lingine, Yesu anasema mtu yeyote jameni, awe ni mtu, awe ni mwanamke, awe ni mwanamume, awe ni kijana, awe ni mzee, awe ni mama, awe ni msichana. Yesu anasimama kidete anasema mtu yeyote asiyetawadha hana shirika naye. Nini maana ya tawadha?
Nawa.
Aha.
Nawa.
Aha.
Oga.
Aha.
Mbele ya kusali.
Ndio maana Waislamu wananawa, oga, ndio wanaingia wapi? Msikitini. Umepata? Kwa hivyo Yesu sharti aliposema nisipokutawadha huna shirika nami. Na sisi kama Waislamu, kwanza Yesu alifundishia msikitini, vile vile aliposema kuwa nisipokutawadha huna shirika nami. Nini maana tawadha? Kumbe tawadha inamaanisha nawa, osha mbele ya nini? Ya swala. Inamaanisha ukiabudu Mungu pasina kufanya kutawadha, ibada yako haitimii. Umeelewa? Hakuna ibada huko. Sawa? Hiyo ni pointi nyingine. Kwa hivyo sisi Waislamu tumekamata kuingia msikitini Yesu tunapata, Bado katika kutawadha, Yesu aliposema usipotawadha huna shirika naye, sawa? Sisi kama Waislamu tunajivunia vitendo viwili hivyo vya Yesu, tunavikama na viko kwenye Biblia. Mpe huyo mwalimu. Baada ya Yesu kutawadha wanafunzi wake, Yesu akafanya nini mwalimu? 26 36 mpaka 39 Mathayo. Hasa sikiza inayo, ndio maana Waislamu tunafuata bado. Sikiza hiyo ndugu yangu, 36.
26. 26:36 Mathayo.
Safi.
Inasema hivi mwalimu, ndio nafika pale 26 36.
Ili apate kuwa sisi kama Waislamu apate kuona sisi kama Waislamu tunampata Yesu bampa tu bampa hivi.
apate kuona,
Wacha wale wanaosema tunakula na Yesu, tunakunywa na Yesu, lakini tukija kuangalia maandiko ambayo yamo kwenye Biblia hakuna, kwa sababu 18:19 Yesu aliulizwa na kuhani mkuu habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake. Yesu akasema, mimi Yesu nimezungumza na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha katika masinagogi. Tulipoangalia nini maana sinagogi, kumbe ni msikiti. Waislamu wanaenda msikitini, Yesu hakwenda kanisani. Unaona, alipowatawadha katika 13:5 Yohana, Yesu akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha nini, yani wanafunzi wake. Nini maana tawadha? Kumbe ni osha, nawa mbele ya kusali. Sasa wanafunzi wake walipokuwa wametawadha pamoja na Yesu akafanya nini? Twende vitu mwalimu.
Inasema kitabu cha Yohana.
Safi.
Mathayo 26:36.
26. Safi.
Inasema kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake mpaka bustani itwayo Getsemani.
Kisha Yesu Yani akawachukua wanafunzi wake moja kwa moja mpaka bustani itwayo Getsemani. Kwa nini? Twende.
Akawaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Safi.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Mpe kwanza huyu ndugu yangu. Yesu anawachukua wanafunzi wake 12 wanaenda kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Katika wanafunzi wa Yesu hakuna wanawake. Sasa hii ibada ya kumwomba Mwenyezi Mungu kuna wanawake na wanaume. Sisi pale msikitini wanawake na wanaume wanasimama kando, sawa? Sasa Yesu anachukua wanafunzi wake 12, lengo na madhumuni anawapeleka mpaka mlima unaoitwa Getsemani, sawa? Alipofika pale, sikiza kitendo kilichofanyika. Alipofika pale kwenye mlima wa Getsemani, wanafunzi wake walikuwa ni wangapi? 12, sawa? Akachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo. Kwa hivyo huko akawacha watu 9 huko, sawa? Akachukua watatu akasimama mbele. Atwende vitu mwalimu wangu.
Inasema hivi.
Safi.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Safiri.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Twende.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Safiri.
Ndipo akawaambia,
Ndipo akawaambia wanafunzi wake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Safiri.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Twende.
Inasema akaendelea mbele kidogo.
Aha. Yesu akaendelea mbele kidogo, kwa kuwa huyo Yesu alikuwa ni mwanafunzi, yani Yesu ako na wanafunzi wake 12, akachukua watatu akaenda pale mbele. Sasa Yesu baada ya wale watatu kusonga nao, Yesu mwenyewe akaendelea mbele kidogo, kwa kuwa yeye ndo mwalimu wao. Akafanya nini?
Akaanguka kifulifuli,
Akaanguka kifulifuli,
akaomba akisema.
Mpe huyo. Yesu anaanguka kifulifuli, wanafunzi wake wako huku nyuma, sawa? Sasa wakati Yesu ameanguka kifudifudi, wanafunzi wake 10, yani 12 wako hapa nyuma. Kipi kilichofanyia mwalimu? Nipige 17:6 Mathayo. Sasa sikiza 17:6 Mathayo, nakufundisha mimi, ndio maana pale safiri.
17:6 Mathayo inasema hivi: Na wale wanafunzi waliposikia,
Aha. Na wale wanafunzi walipomwona yani mwalimu wao ameanguka kifudifudi,
walianguka kifulifuli,
walianguka na wao kifudifudi. Mpe huyu, mpe. Kwa hivyo Yesu baada ya wale wanafunzi wake, baada ya Yesu kuanguka kifudifudi, walipomwona mwalimu wao na wao wakaanguka kifudifudi. Ibada hiyo tunaifanya msikitini. Nini maana kifudifudi bado? Sawa?
Nini maana kifudifudi? Maana tumempata Yesu yaani ameanguka kifudifudi na wanafunzi wake nao wakaanguka kifudifudi. Nini maana kifudifudi? 7:3 Nyakati wa Pili, twende 7:3 Nyakati wa Pili, songa pale. 7:3 Nyakati wa Pili, twende. Nini maana kifudifudi? Sasa tunaangalia katika bado yani kipengele ambacho Yesu pamoja na wanafunzi wake walifanya. Sasa kipi, nini maana kifudifudi? Sasa tunaangalia ni kwa sababu tumepata Yesu alianguka kifudifudi, wanafunzi wake wakaanguka kifudifudi. Sasa nini maana ya kifudifudi? Biblia inajieleza yenyewe. 7:3 Nyakati wa Pili.
7:3 kitabu cha Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati nasema 7:3 nasema hivi.
Safi. Aha. Safi.
7:3
Nyakati wa Pili 7:3 Nyakati wa Pili, kwa wale wenye kuandika na wenye kufuatilia katika mafundisho yetu. Twende vitu mwalimu wangu, twende.
inasema hivi.
Safi.
7:3 Nyakati wa Pili,
7:3 Nyakati wa Pili, twende.
wakatazama wana wa Israeli wote,
Wakafanya kutazama wana wa Israeli wakati walikuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu, wanafanya kutazama. Hebu mpe maiki huyu. Si Wakristo wanafimba macho,
Ndio.
si ndio? Lakini wana wa Israeli wanafanya kutazama, wanafanya kutazama.
Sawa.
Nini maana kutazama? Yani nini walipokuwa wametazama, nini kilichofuatilia? Malizia.
wakatazama wana wa Israeli wote waliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli
Safi. Twende. Wakasujudu kifulifuli hata nchi.
hata nchi sakafuni, wakamwabudu Mungu, wakashukuru.
Safi. Safi. Mpe. Kwa hivyo wana wa Israeli wakaanguka kifudifudi hata nchini sakafuni wakasujudu. Nini maana kifudifudi? Kumbe ni kuanguka chini.
Kwa chini.
Ibada hiyo si unaona Waislamu, ndugu yangu,
Ndio. Sasa hapo ni kama unanishauri aje?
mimi nakushauri wewe Muislamu, kwa sababu hii Biblia sisi ndio kana kwamba tunaitumia kivitendo, kwa sababu hivyo vitendo vyote ambavyo nimekutajia kuna Mkristo anafuata?
Hapo siwezi kujua kwa sababu nilikwambia mimi si Muislamu, mimi si Mkristo.
Si Mkristo.
Sasa mimi sijui nyinyi Waislamu mnafanya aje, Wakristo wanafanya aje.
Sikiza haya, wacha nikuonyeshe kipengele kingine mwalimu. 14:34 wa Korinto wa kwanza.
14:34 kitabu cha Wakorintho wa kwanza inasema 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 inasema.
Safi. Aha.
Leo ndio mkanyago nini?
Haya, twende 14:34 wa Korinto wa kwanza.
14:34
Ataelewa ndugu yangu. Wajua hapa tunafundisha, ni vizuri tufundishane maneno ya Mungu.
ataelewa.
Sasa twende.
14:34 Wakorintho wa kwanza, ndugu yangu tafadhali.
Safi, nasema
Yangu mlevi hapo. 34.
14:34 wa Korinto wa kwanza, kipi kinachofanyika?
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Biblia inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa. Twende.
maana hawana ruhusa kunena,
Maana hawana ruhusa yoyote kunena.
bali kutii kama inenavyo Taurati nayo.
Safiri.
Mwanamke akitaka kujifunza neno lolote,
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
na waulize wanaume wao manyumbani mwao,
na waulize wanaume wenyewe nyumbani mwao, maana
maana ni aibu mwanamke kunena.
safi,
Anarudie,
maana ni aibu mwanamke kunena.
inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Aha. Biblia inasema wanawake na wanyamaza katika kanisa. Mpe huyu. Kati ya kanisa na msikitini, wapi wanawake wanazungumza ama wanapeana ushuhuda?
Kwa sasa hivi mimi naweza sema sijui.
We wataka kusema hujapitia karibu na kanisa?
Sijapitia bro, mimi sijui.
Hujapitia. Sasa kwanza sharti, Biblia inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, na katika maamrisho hiyo hiyo sisi Waislamu pale tunafata, manake wanawake wamenyamaza, wanaume ndo wanaongoza ibada. Na hiyo hiyo ndo Mungu mwenyewe alizungumza, wanaume ndo wawe viongozi wa ibada. 2:9 2:8 Timotheo wa kwanza, ili na ujurambe maiki. 2:8 Timotheo wa kwanza. Mungu anasema nini?
Yaani huyu bwana mfundishe tu Uislamu, nataka kujua sana.
Namfundisha tu vizuri ajue Uislamu.
Juu vipengele ambazo sisi kama Waislamu Biblia tunaifuata.
Mzee anataka kukuaga, anasema imekuwa jioni.
Hebu mpe mic mzee, maka amekuja kitambo. Habari yako mzee?
Nzuri sana.
Unaendeleaje?
Hata nimeshukuru sana, mbali sana.
Oh, mashallah. Una mzee, labda nikuulize.
Kwa hivyo kwa hiyo dini ya Kiislamu si kutoka pamoja, kwa sababu unaona na hata hii usipochinja, kama Islamu asipochinja mbuzi hakuna mtu atakula.
Na ni kweli.
Hiyo ndio kanisa nzuri sana, na hiyo kanisa ni yetu yote, kwa sababu hiyo ni ya Kenya mzima.
Sasa sisi tunakukaribisha msikitini mzee.
Asante, nimeona tulikuwa nzuri, tulikuwa zamani sana na watu wengine ambao wameenda, lakini tulikuwa
Unaonaje wewe Muislamu? Ulikuwa labda pengine mzee, hebu njoo rambe mic angalau uzungumze na mzee mwenzako. Njoo kidogo tu.
kama hivi.
Huyu wajua huyu ni mzee mwenzako na mimi ni kijana. Wajua sisi Gen Z.
Okay. Ni mzee sawa, lakini baada ya maneno ipoe kidogo.
Sasa sisi tuko 2025. Kidogo tu angalau uzungumze na mzee mwenzako hapa.
Sawa.
Mzee wangu,
Ya.
naomba huyo ndugu yangu huyo. Ndugu, tafadhali heshimu mkutano wa dini. Unaweza songa kidogo kama kando kidogo. Kama huwezi kukaa chini unaruhusiwa kuweza kuondoka tu bila matatizo. Mzee wangu, umenifurahisha kwa kauli uliyozungumza na maneno uliyozungumza. Yaani lazima Muislamu aweze kuchinja ndio watu wengine wapate kula nyama, si ni kweli?
Memang.
Ni kweli mzee?
Unajua zamani tulikuwa na mzee marehemu Abdullahi, alikuwa ni kansela yetu.
Ehe. Ndiyo.
Basi hata tueleze mwenyewe, lakini Mungu alibeba yeye peponi.
Mungu alimchukua.
Mungu alimchukua.
Kwa hivyo mzee Abdullahi aliwaonesha kwamba alikuwa kansela yako.
Alikuwa ni kansela yangu.
Kwa hivyo lazima Muislamu achinje ndio upate kula, si ni kweli?
Kwa hivyo tuwe tukule.
Asante.
Ya, hiyo ni neno langu la mwisho.
Haya, asante, karibu sana. Jisikie nyumbani. Hebu mpe kijana pale kipaza sauti.
Haya.
Ndugu yangu, nafikiri tumezungumza mambo mengi tangu hapo mwanzo na mpaka sasa hivi. Sisi letu ni kukukaribisha wewe katika dini ya Mwenyezi Mungu mmoja, na ndio Uislamu. Waislamu wote wanaabudu Mungu mmoja, hakuna Waislamu wanaabudu Mungu wawili au Mungu watatu. Wanaabudu Mungu wangapi? Asante sana. Na ndio kwa maana unaona Waislamu wakienda katika msikiti katika masaa mara tano kwa siku wakiabudu Mungu, kweli si kweli?
Kweli.
Na sasa wewe mbona usijiunge na Uislamu? Unakaribishwa.
Na nitakuja tu.
Utakuja eh? Asante sana. Hebu kwa ishara tu tupate kuona Waislamu wangapi tumefika inshallah. Waislamu wangapi inshallah tumefika? Mashaallah. Haya. Ndugu zetu wa Kristo wa kweli, kama ni Mkristo unaikiri uchaji Mungu, Mkristo wa kweli nyosha mkono. Mkristo wa kweli, dadangu mmoja tu. Dadangu pale anakatakata mboga, yeye ndio ni Mkristo pekee yake. Hebu Mkristo mwingine. Hebu tumesema Waislamu wangapi? Sijaona. Waislamu wangapi? Kumbe Waislamu tumekuwa wengi mashallah. Wakristo wangapi? Hebu nione Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli wangapi? Mzee wangu unauza nini bana? Perfume ya nyumba. Naona hii perfume wakati mmoja nimeweka kwa gari hii. Inapendeza sana. Ndio dadi, mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Naitwa Karisa.
Karisa, unatoka sehemu gani?
Kitale.
Oh, wewe ni mtu wa Kitale, ni kweli hapa nilinunua Kitale hii. Nakumbuka pale Kitale karibu na jamii pale alikuwa akitembeza. Sasa na mimi nataka nikupe, unarudi Kitale leo ama?
Nipo.
Sasa kuna zawadi yako muhimu sana kwa maana muone wewe ni mtu mtiifu, mtu msikilizaji, na naomba nikupatie zawadi. Unasemaje?
Haina neno.
Mwalimu, mkaribishe kwanza nani hapo?
Naam.
Mpe zawadi aondoke na aondoke nao.
Oh, wajua mzee aliposema anatoka. Wacha tumkaribishe Karisa. Wajua ile Karisa.
Mzee, hebu mkaribishe Karisa kidogo hapo.
Wajua walai niliposikia Karisa nikadhani ni mkosti mwenzangu, Mgiriama mwenzangu.
Pengine huenda akawa ni mkosti mwenzako.
Nikadhani ni Mgiriama mwenzangu huyu. Alafu niliposhtuka nasikia ni wa Kitale, wa Kapsabet pale. Karibu.
Wako pia huko.
Hebu njoo, hebu mpatie kiti Karisa hapa. Wajua hilo jina walai mimi nilikuwa naona ni mtu wa nyumbani kabisa pale Kilifi County, lakini sawa tu.
Haina neno.
Kidogo hapa.
Sogea pale Karisa karibu na huyo. Sogea karibu na mwalimu.
Karisa, sogea karibu na hapa Karisa. Jua
Alafu huyo ndugu yetu kidogo anatusumbua.
ile jina najisikia huru kabisa, huyu ni ndugu yangu. Naona kana kwamba ni
Hebu mpe Karisa kipaza sauti. Karisa, ujambo lakini?
Halo. Mama.
Ndiyo. Unasema Karisa wewe ni mtu wa Mungu sio?
Kabisa.
Unashiriki na kanisa gani?
AIC.
AIC, African Inland Church. Barikiwe sana. Mimi naye ni Muislamu. Mimi ni Muislamu kama Yesu, ni Muislamu kama Muhammad, ni Muislamu kama Ibrahimu. Je, na wewe ni Mkristo kama nani?
Kama Yesu.
Eh?
Yesu.
Yesu. Asante. Hebu nikuulize Karisa. Nikisema Karisa inaweza kuwa dini? Nikisema Karisa inaweza kuwa dini?
Inaweza kuwa dini.
Aha. Karisa ni jina, sio jina?
Jina.
Kwa hivyo jina haiwezi kuwa nini?
Haiwezi kuwa kanisa.
Wala haiwezi kuwa nini?
Haiwezi kuwa dini.
Mpe huyo. Mathayo 1:16.
Niko pale baba, Mathayo 1:16 nasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpe Karisa. Mariamu alimzaa Yesu, Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la nani? Mariamu alimzaa nani?
Kristo.
Kumbe Kristo, eh? Kristo jina lake la kwanza ni jina lipi? Hebu mpatie, rudie tena hapo. Karisa hajaelewa.
Sasa tunasema Yakobo, Mathayo 1:16.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Aitwaye Kristo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Nani? Mpe. Aliyemzaa Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Yesu jina lake la pili anaitwa nani?
Kristo.
Jina la pili la Yesu anaitwaje? Hajashika. Sasa utashika ya tatu. Hebu mpatie asikie. Msomee aweze kuelewa.
Mathayo 1. Mathayo 1 hapa.
Brother vipi lakini?
16.
Uko salama?
Inasema Mathayo 1:16 kabisa naangalia. Inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Aitwaye Kristo.
Ndiyo. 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 Nani? Nani? Mpe. Alimzaa Yesu, Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
Maria. La Yesu.
La Yesu. Kumbe nikimwona Yesu ndamwita Yesu nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la Yesu, sio nini?
Dini. Dini.
Kumbe wewe hauna nini?
Sina dini.
Kwa hivyo kama hauna dini unafaa upate nini? 3:19 Qur'ani, muoneshe hapo.
Bismillahirrahmanirrahim. Qur'ani 3:19 kwa wale wenye kuandika inasema,
Nataka Karisa aone, wacha nani aje hapo, Karisa aje hapo aone, ndio Karisa aone.
Sasa tunasema
Yaani mwalimu nielewe, mweke hapo Karisa karibu na wewe ndio aone.
Wewe Karisa imesonga hapa. Wajua nikisikia huyu Karisa nilikuwa naona huyu mtu bana wa Kilifi County mwenzangu.
Aone. Sawa, tumeelewa ndugu yangu, tumekusikia.
Sasa tunasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Jina ufanana eh? Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Uislamu.
Kwamba atakana wewe uwe nani?
Uislamu.
Ndio urithi uzima wa nini?
Wa mbinguni.
Kwa maana pia vile vile Yesu alikuwa Muislamu akaingia katika msikiti. Baruani sura ya 3 aya 52. Muoneshe. Muoneshe, angalia hapo.
Baruani mwalimu 3:53 52 Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim. Nasema kwa wale wenye kuandika wachaione pia yeye.
Ndio. Ehe.
3:52.
Inasemaje?
Safi, nasema bismillahirrahmanirrahim. Nasema na Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri,
Ndio. Kwa hiyo Isa, ukisikia Isa ni Yesu. Yesu alipoona kati yao kuna ukafiri Ndio.
alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Ehe. Ndio.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi hakika sisi ni Waislamu.
Wakasemaje? Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ni nani? Mpe. Kumbe wanafunzi wa Yesu nao walikuwa dini gani?
Uislamu.
Na kama wanafunzi wa Yesu walikuwa Waislamu, na Yesu atakuwa dini gani?
Uislamu.
Kumbe wewe kama unampenda Yesu itabidi uwe nani?
Uislamu.
Lakini kwa maana haumpendi Yesu hutaki kuwa nani?
Uislamu.
Kwa maana humpendi nani?
Yesu.
Unampenda umpendi?
Nampenda.
Kwa hivyo kama unampenda, akikupa zawadi utachukua zawadi ya Yesu, utakataa?
3:11 Luka, zawadi ya Yesu kwa ndugu yangu hapo Karisa.
Luka 3:11.
Ulikuwa unafikiria ni Karisa Maitha, eh?
Kwa wale wenye kuandika, yaani mzee anasema na maneno mazuri kweli hapa.
Teremka, eh?
Safi, nasema Luka 3:11 kwa wale wenye kuandika.
Ndiyo.
Nasema akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Eh? Akamwambiaje? Ndiyo. Asiye mpe. Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini? Na kanzu. Kati ya mimi na wewe nani aliyevalia mavazi yanayoitwa kanzu?
Wewe.
Hebu toa sauti kidogo, nani?
Wewe mwenyewe.
Ni mimi eh?
Yeah.
Kwa hivyo nani anafaa kupewa kanzu moja?
Mimi.
Kwa maana hauna nini?
Sina kanzu.
Na Yesu amesema yule hana afanywaje?
Apewe moja.
Kwa hivyo mimi kwa mujibu wa Yesu mimi nikupe nini?
Kanzu.
Ukivaa kanzu na mimi nivae kanzu, tuanze kutembea mji huu. Watu wa mji huu watakapotuona watatuonesha kidole wakisema wale ni kina nani wale?
Waislamu.
Kumbe maandiko ya Biblia inataka uwe nani?
Mcha Mungu.
Itaka uwe nani? Uvae nini?
Kanzu.
Uwe nani?
Muislamu.
Lini hiyo?
Siku yoyote.
Siku yoyote. Kwa maana Uislamu ni kuamini kwa moyo na kukiri kwa ulimi ya kwamba mimi nimekubali ya kwamba Mungu ni mmoja.
Yeah.
Ushanifahamu? Wewe unaamini Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Unaamini Mungu alituma nani? Alituma mitume, si ni kweli?
Yeah.
Na Waislamu alhamdulillah, Waislamu ni kama duka ya jumla, wholesale. Waislamu ukimtaka Yesu utampata katika Uislamu, ukitaka Muhammad utampata, ukitaka Musa utampata, ukitaka Ibrahimu utampata, si ni kweli?
Yeah.
Asante. Hebu sikia Mungu anamwambiaje Ibrahimu, Mwanzo 17:3.
17:3 Mwanzo.
Hebu mpatie maiki ukitafuta, mpe maiki. Hebu Karisa, utakaposikia mtu ama watu ama mtu amempa mtoto wake jina la Abraham, utafahamu huyo ni mtu wa dini gani? Abraham.
Abraham dini, tuseme dini yoyote.
Aha. Wakristo pia watoto wao jina wakawaita Abrahamu, si ni kweli?
Ndio hiyo.
Waislamu wakapatia watoto wao jina wakawaita Ibrahimu, wakamwita Ibrahimu. Ushaona?
Yeah.
Kwa hivyo Wakristo wanapatia watoto wao jina wanawaita
Ibrahim.
Abraham, na Waislamu
Abraham. Ibrahim.
sasa Mungu anasemaje 17:3 Mwanzo?
17:3 Mwanzo inasema Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Ndiyo. Ndiyo. Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia,
Ndiyo. Abrahamu kifudifudi ni hivi ndugu yangu. Hebu hiyo kamera kidogo ndio aone kifudifudi. Kifudifudi ni hivi ndugu yangu. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Sawa ndugu yangu. Sasa Mungu akasemaje?
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
Ndiyo. Agano langu mimi nimefanya nawe.
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
Ndiyo. Nawe utakuwa baba mataifa mengi.
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Ndiyo. Ha? Bali ndiyo. Ndiyo. Mpe. Mungu anamwambia Abrahamu, jina lako hautaitwa tena nani? Rudia andiko.
Abraham.
Tumia maiki. Mungu anasema hautaitwa jina lako nani?
Abraham.
Abrahamu. Bali jina lako litakuwa nini?
Ibrahim.
Kumbe Mungu anakataa jina ya watu wa dini gani?
Kristo.
Anataka jina ya dini gani? Ambayo kwamba ni jina gani?
Ibrahim.
Na wewe dini gani wewe? Kumbe Mungu anakataa jina hilo, anataka wewe uitwe nani?
Ibrahim.
Uitwe jina jipya. Mungu anasemaje? 62:2 Isaya. Hebu sikia.
Nina 2:2 Isaya kwa wale wenye kuandika.
Inasemaje?
Safi, niko pale 62:2 Isaya inasema, na mataifa wataiona haki,
Ndiyo. Na mataifa wataiona haki yako.
na wafalme wote watauona utukufu wako,
Ndiyo. Teremka. Ndiyo.
nawe utaitwa jina jipya.
Ndiyo. Mpe. Kumbe wewe unatakana uitwe jina gani?
Jipya.
Jina jipya. Katika majina mapya kuna Ali, kuna Hassan, kuna Muhammad, kuna Ibrahimu, kuna Yusuf. Unapenda gani katika haya majina?
Najiita tu bado Karisa.
Mwalimu, yani zungumza na
Najiita bado Karisa.
yani Mungu anataka uitwe jina gani?
Karisa.
Jina jipya.
Jina jipya.
Wewe Karisa unaingia wapi? Kanisani, si ni kweli? Na Yesu aliingia msikitini, kweli si kweli?
Aliingia msikiti.
Kama Yesu aliingia kwa msikiti na wewe ni mfuasi wake, na wewe utaingia wapi?
Msikiti.
Kuanzia lini hiyo?
Wiki ijayo.
Eh?
Wiki ijayo.
Unaishi hapa sio?
Hapa.
Unaishi wapi?
Marigat.
Marigat. Hata Marigat tuna msikiti kule.
Yeah.
Unaona eh? Sasa unasemaje? Na mimi nakukaribisha katika nyumba ya Mungu msikiti.
Tukutane Ijumaa.
Eh? Waislamu tunasali kila siku. Mara tano kwa siku.
Sasa tukutane Ijumaa.
Unataka tukutane Ijumaa? Sasa Ijumaa utakuwa wapi?
Marigat.
Oh, Marigat. Sasa kumbe kuanzia leo umejua dini ya haki ni dini gani? Kumbe utakana wewe ukifika Marigat uambie mama watoto umepata dini mpya, dini ya Kiislamu. Kwa hivyo na wewe na mama watoto na watoto muwe dini gani? Si ndio eh? Wewe ukishasilimu nipigie simu niambie mwalimu nimekuwa Muislamu, nitakupatia kanzu yako kama hii mzuri. Na kofia, acha na hiyo kofia ya jeshi hiyo. Unaona eh? Unajua kila kofia gani, kila sekta ina kofia yake. Kuna kofia za askari, kuna kofia za uchamungu. Sasa angalia kofia hii. Walawi 16:4. Mungu anasema Aione.
Aione pia hiyo. Walawi 16:4 inasema kwa wale wenye kuandika inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ndio. Ehe. Mpatie Karisa. Ataivaa ile kanzu ya nini? Kanzu ya kitani, kanzu ya kitani, kanzu kama hii eh. Teremka. Atakuwa na zile
Atakuwa na zile suruale za kitani mwilini mwake.
Teremka.
Atafunga ule mshipi wa kitani.
Ndio.
Na ataivaa ile kofia ya kitani mwilini mwake.
Mpe kichwani mwake. Na wewe utavaa kofia kama hii ya kitani. Unaona Karisa? Hii kofia ukiingia police station nayo ndani. Ukiingia kotini nayo ndani. Unaona bana? Ukiingia mochari nayo ndani. Si ukifika pale tena unaanza kutoa. Sio unaona kama hiyo yako inabidi utoe. Unaweza ingia nao police station hiyo? Kotini.
Bado.
Lakini hii
Ingia nayo.
Kwa maana ni kofia ambayo kwamba takatifu. Mpatie malizi maandiko.
Kanzu na kofia. Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Mpatie Karisa. Umesikia Karisa sasa? Unakaribishwa eh? Naona mzee amefurahi sana. Sasa Karisa, nafikiri muda wetu wa sala umekaribia. Kwa hivyo nitaomba tufunge kwa leo hapo, lakini kesho Mungu akipenda itakuwa ni siku yetu ya mwisho kuwa hapa. Lakini pia Marigat tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3 tutakuwa na kongamano kubwa, mkutano kama huu ambao kwamba utahusisha Wakristo na Waislamu katika kujadiliana kule. Kwa hivyo karibu sana, karibu sana. Asante.
Nashukuru pia.
Karibu. Tafunga kwa dua inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shukrani zote anastahiki yeye Mwenyezi Mungu Arrahmani Rahim, mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Maliki Yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Tuepushe njia ya muovu Ibilisi, na ewe Mwenyezi Mungu tunaomba kila la kheri katika mji huu, wewe ni mji wenye amani. Tuombea pia vile vile dada yetu aliyetoa umeme huu kwa ajili ya kazi ya Mungu iweze kufika.
Amin.
Mungu aweze kubariki biashara yake.
Amin.
Mungu abariki familia yake.
Amin.
Na kama ana watoto Mwenyezi Mungu afanye kuwa ni hafidhul Quran.
Amin.
Na kama kuna matatizo ya maradhi, magonjwa madogo madogo, basi iwe ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kuondoa.
Amin.
Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie amani katika kulubu zetu.
Amin.
Atupe amani katika mioyo yetu.
Amin.
Na wale wako safarini Mwenyezi Mungu awafikishe salama.
Amin.
Na wale wanaoenda safari zao Mwenyezi Mungu pia awafikishe salama.
Amin.
Hayo machache tumeomba katika jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Barakallahu fikum. Tunaomba wale ambao kwamba hawajapata nafasi ya maswali kama mzee wetu pale, tunaomba kesho akikuja aje kama ako soba kabisa. Anasema nataka kusilimu, asisilimu akiwa mlevi alafu kesho akasema jamani, unajua ni pombe ile. Kwa hivyo aje akiwa fresh kabisa, tutamsilimisha tu. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee, na wewe unakaribishwa mzee wangu, na wewe pia ndugu yangu pia unakaribishwa. Ukiwa Muislamu utang'ara kabisa. Hiyo mambo ya tembo hiyo 10 10 20 20 tunakata.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Weka off.
Weka off eh. Weka off hiyo eh, alafu finya finya.